Zaidi ya wauguzi 300 wa kijamii ambao hujitolea kutoa huduma hizo katika eneo bunge la Ndhiwa wanalalamikia mazingira duni ya kazi. Wauguzi hao wametaja kucheleweshwa kwa mishahara na mazingira hayo mabaya ya kazi kama chanzo kikuu cha kuzorota kwa huduma za afya katika eneo hilo. Kulingana na idara ya afya kaunti ya Homa Bay, kina mama wengi wajawazito wanapoteza maisha yao wakati wakijifungua katika eneo hilo.
Medical officers, that the medical. Before I proceed, I have my innovated for us to have a gender-based violence.
Sasa tunafanya hii kazi kama volunteers, lakini tuko na shida kubwa. We were promised that we were supposed to be given something as a stipend, and this stipend, we have not seen it. We have not seen it, and we have the family. We have the family who depends on us, but our life is not going well.
And for now, the kind of system we have, they're only volunteers. So some of them have no even equipment, some of them are not even facilitated. And so the aim of supporting that bill of Honorable Owino is to make sure that once they have a council, then they'll be able at least to have a small bag where we can even have a thermometer, the basics that if you go to a homestead, you can be able to quickly even assist that person. And secondly, also to have a plan where they can be able to have a stipend.